Na fedha zaidi ya milioni 30 ambazo zimeingia kwenye chama cha msingi Hekima kwa ajili ya kusupport, hizo ni za kula tu, maana hatudaiwi. Sawa ndugu zangu? Fedha hizi ni za kwangu na ni za kwenu kama wakulima. Zisingekuja kama sio chama. Lakini mtupongeze, sisi ni waadilifu. Ninyi ni mashahidi, fedha hizi hazikutolewa Mheshimiwa DC kwenye chama cha msingi Hekima peke yake. Kuna vyama vingi wanagombana kwa pesa hizi. Sasa niombe, sisi tunatumia busara kama viongozi wenu. Na hapa ndipo tunakwenda kutumia busara. Kuna vyama wamelipana shilingi 60 kwa kilo, shilingi 50, shilingi 70. Chama cha mwisho kabisa nilikuwa nimetega nione nani alipua ubalozi. Chama cha mwisho kwa wilaya ya Kaliua Mheshimiwa DC wamelipa shilingi 80 kwa kilo. Sasa mimi niseme rasmi, mimi nalipa shilingi 90 kwa kilo.
Wapi makofi kwa Mheshimiwa Madunda?
Ndugu zangu, shilingi 90 kwa kilo. Wakati huo ninaomba kibali kwenu. Taarifa mwenyekiti imesema kuna changamoto. Ili tuwe vya watu, nasema kila vya mbwa uwe na nini?
Uwe na mbio.
Uwe na mbio. Tunakula vya rasiwani, tuna mbio, mbio zake ni tumbaku. Uongo kweli? Tuzalishe pamoja na shilingi 90 hiyo. Ninaomba kibali mtuzie tupate pikipiki mbili na matengenezo ya pikipiki zilizopo, kwa sababu chama uzalishaji mlikuwa mnaufahamu. Mkiizini naomba nihame. Mnatuizini tupate hizo pikipiki kupitia mtafu na huo uliotoka Rasiwani, lakini shilingi 90 ni yako kwa kilo. Mnaizini? Okay. Sita Mheshimiwa DC, pikipiki kabla ya ndani ya siku 30 zitakuwa zimefika. Zitakuwa zimefika jumla ya pikipiki 4, watapata huduma wakulima kwa muda na mwafaka. Ndugu zangu, baada ya jambo hilo nafikiri tumemaliza. Jambo jingine ambalo nataka nizungumze. Sasa hivi ni masika. Tunasema ukiwa vya mbwa uwe na mbio. Matuta sasa mimi kama kituoni na hekari 9 Mheshimiwa DC za matuta ambazo mvua kama ingenyesha leo, mimi ningekuwa naisha mkutano nikiwa hali mbaya. Wakati huo nikiwa na eka 5 nikusha panda tayari. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe malipo haya yafanyike ndani ya masaa 66. Ndani ya masaa, Mheshimiwa wakulima, hiyo shilingi 90 ifanyike ndani ya masaa mangapi? 66. Kwa kibali chenu, kilo zako wewe ulishapewa mkeka una eka 3. Zinawaendea wale wakulima walioko shambani, sio kilo za mwaka jana. Tuko pamoja ndugu zangu? Zinawaendea wakulima walioko kwenye mkeka msimu huu, hata kama umesajiliwa jana. Eka moja ni kilo 560. Kwa hiyo kama na makisio ya kilo ya eka 3 ni kilo 1680. Utapokea kwenye akaunti yako. Ikiwa kinyume na mkeka huo, nipigie simu. Watumishi wanafanya kazi usiku na mchana, ndani ya masaa 66 mwe mmepokea fedha zenu kwa akaunti yenu. Usiwe na muda wa kufuatilia kwenda kufuatilia malipo. Au bodi iondoke hapa kwenda Uyumbu, Igombe, sijui Kaliua na Usindi. Hapana. Niombe kama mnalizaa nifanye hivyo. Malizaa nisukuma mzigo. Nisukuma mzigo.
Sukuma.
Tumemaliza. Kwa hiyo baada ya hapo, ndugu zangu, sio kilo za mwaka jana. Wewe kama hujalima mwaka huu usisubiri fedha hiyo. Mkulima ni kilo tarajiwa. Mwaka huu na mkeko wa eka 4 kilo 2000 juu hiyo ni mahela tu yanakuja kabla hujapanda tumbaku.